Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, karibu katika kipindi chetu, na kama tulivyokuambia tokea awali ni katika kipindi cha mapumziko ambako labda tumekwenda kubahatika kukutana na kipa namba 2 wa D1, na sisi tutakwenda kufanya naye mahojiano kulingana na mchezo ambao umekwenda kupitika katika kipindi cha kwanza. Ila kaka, vipi?
Safi.
Kwa wasio kufahamu kabisa, wewe ni kipa namba ngapi wa D1?
Mimi ni kipa wa pili wa D1, na kwa majina kwanza mimi naitwa Hussein Olenga Benchere Bora kwa jina maarufu kambini.
Ya, hali ya kuwa benchere bora maarufu kambini, lakini pia kulingana na mchezo ambao mmekwenda kucheza ninyi na vijana wa Sharp Boys, mchezo huu kama wewe vile golikipa namba 2 unauchukuliaje?
Sisi tunaweza tukasema eti hapa tunakuja kucheza wote ni wavulana. Hamna eti tunaweza tukasema kule kuna wanawake, hamna. Sote ni wavulana. Na ndo yanakuwa yanatokea katika uwanja, wavulana wawili wakishakuwa ndani, yani ni purukushu tu.
Lakini zidi ya ushindi, unaona labda ni timu gani ambayo inaweza kwenda kuchukua ushindi katika siku ya leo?
Kwa kusema kufuatana na ushindi, ushindi sisi tunao na tutapeleka ushindi sisi D1.
Lakini kuna shaka kwa mashabiki wa D1 wakidai kwamba mbona mmeruhusu goli ya mapema ya kwamba vijana wa Sharp Boys wazidi kuwafunga aliyakuwa ninyi mnachezea kugomboa. Swala hilo wewe kama vile golikipa namba 2 wa D1 unalichukuliaje?
Sisi yani mimi naweza nikasema kufuatana na hayo yanakuwa yanatokea. Tunaweza tukasema kufuatana hata na jirani na sisi hapo Bilombe. Bilombe naye alianza kupigwa bao la mapema naye akagomboa na akaongeza. Na sisi tuko na uwezo wa yani tulivyogomboa tunaweza tukaongeza.
Ya, lakini neno moja kwa wale wachezaji ambao wanakwenda kucheza katika timu ya D1 katika kipindi cha kwanza, umekwenda kuwaona wachezaji wana viwango gani labda mpaka kiasi kwamba waruhusu goli ya mapema?
Ya hiyo yani sijui kama naweza nikaongezeaje kufuatana na nini. Ukishaona nani kocha amepanga list ile dibazi, yani tunaweza tukasema ile ya kwanza, yani anawaamini.
Lakini pia tunaomba tu neno moja kwa ajili ya mashabiki wa D1 ambao wanakwenda kushuhudia mchezo wa leo katika siku ya leo maeneo haya haya ya zone ya 9.
Ya mimi naweza nikasema eti mashabiki wetu wasikate moyo, timu ni ile ile na timu inakuja na kasi, na hapa kwa sasa hivi kwa kujiangalia sisi wenyewe half time ile yenye inakuja tutaongoza.
Ya, shukrani sana kwa neno, lakini zidi ya TV ya Tanganyika TV unawatakia neno gani?
Tanganyika TV, yani sijui kama nisemeje. Yani hongereni sana kwa hilo.
Ya, shukrani sana kaka mkubwa na Mungu akubariki.
Asante.
Kaka, mambo vipi?
Safi.
Kulingana na mchezo wa leo, wewe kama wewe umekwenda kuchukulia vipi?
Mchezo wa leo ulikuwa easy sana. Sema tu tulijiwekea kipindi cha kwanza sisi wenyewe ugumu.
Kulingana na kipindi cha kwanza kuwepo kigumu kwako, kama wewe umeona tatizo likopo wapi?
Tatizo lilikuwa kwenye ufundi mido yani.
Lakini pia baada ya nini kujirekebisha, uliona matokeo yaliendaje?
Matokeo yenyewe alijionea na nani mfumo ambao tulianza nao wa kwanza sio ndio mfumo ambao tuliingia nao wa pili.
Lakini kwa hao wenzenu wa Sharp Boys ambao umekwenda kucheza nao, wewe kama wewe hii timu unaichukuliaje?
Hii timu kwa majina kwanza na ukubwa, Sharp Boys ni timu ndogo kwa D1. Yeah.
Lakini japo na udogo wao, lakini mbona imeonyesha ukakamavu. Na wewe kama vile mshambuliaji wa D1 katika kipindi cha kwanza umeshindwa hata kufuzu goli moja dhidi ya Sharp Boys. Hilo swala wewe kama wewe umeona mashabiki zako watakwenda kukuchukulia kwa namna gani?
Swala kama na hilo mashabiki wenyewe walijionea. Alafu cha pili, mfumo ambao tulianza nao kipindi cha kwanza sio ndio mfumo ambao tuliingia nao kipindi cha pili.
Ya kwanza niwape pongezi katika kipindi cha pili ambacho umekwenda kufanya mazuri.
Shukrani sana.
Lakini pia watu wamekwenda kulaumu ya kwamba umecheza lakini wewe hujafunga goli kabisa ya wa mguu wako isipokuwa goli ya penalty. Hilo swala wewe kama wewe umelichukuliaje?
Ni changamoto ya boli.
Aliyakuwa ni changamoto, lakini mashabiki wa D1 wamerudi na faraja, lakini wanazidi kudai kwamba timu ya D1 bado ina kiwango kidogo sana katika kipindi hichi. Wewe kama wewe unawaambiaje mashabiki wa D1 kulingana na kiwango cha timu ya D1?
Mashabiki wasikate tamaa. Yeah, kiwango ambacho tulichonacho D1 ni kiwango kizuri sana.
Ya, lakini neno moja kwa ajili ya TV yetu ya Tanganyika.
Na hapo pongezi sana, tuendelee kuwa pamoja sana katika michezo kama hii, mwepo pia.
Haya, shukrani sana kaka na Mungu akubariki.
Haya, asante.
Kaka, mambo vipi?
I say fresh.
Kwanza pole kwa kipigo cha siku ya leo.
I say tushapoa.
Lakini pia katika kipindi cha kwanza tulivyofuatilia mlikopo mpo vizuri sana, lakini uzembe umetokea katika kipindi cha pili. Kipi chanzo cha uzembe wenu mpaka ni mje mruhusu mabao mawili katika kipindi cha pili?
Ina maana kwamba kutokana na ushindi aidha kupigwa hizo goli ambazo zimeingia, inaonekana kwamba kwenye upande wetu wachezaji upande wa katikati wamemilikiwa sana. Maana kumekuwepo na uzembe upande wa katikati.
Lakini pia baada ya ninyi kuja kupigwa mabao mawili katika kipindi cha pili, hiyo hali iliwaletea mashabiki zenu hali ya ulegevu.
Uoga hii timu ambayo tumecheza nayo nimesikia kwamba ni timu kubwa sana hapa kambini. Yaani ina maana kwamba kama mashabiki wao wameona katika juhudi zetu tumejitahidi sana kulingana na uwezo wetu na maandalizi yetu ya mechi hii hapa. Naomba mashabiki msivunjike moyo, pamoja sana, mbele pazuri.
Ya, lakini kama unavyosema kwamba timu hii ni kubwa sana, lakini katika kipindi cha kwanza mmejaribu kupambana nao, kwanza ni wape hongera.
Asante sana.
Lakini pia kiungo gani kwenu ambacho labda kimesababisha ule uzembe wa goli ya tatu kuingia? Maana mwingine nimeona kama vile ni uzembe. Kwako wewe ule uzembe umetokea kinamna gani, labda unaweza ukawasimulia watu?
Aise, kama kwangu naweza nikaona kwamba uzembe umefanyika ni nyuma. Kwa sababu beki wetu amefanya makosa akapiga na nani anapewa kadi nyekundu, ndio tukawa tunalemewa sana, afu ndio tukasababisha hizo goli ziingie sana.
Ya, lakini pia kwa wapenzi watazamaji wa Tanganyika TV ambao hawajawahi kukufahamu kabisa kwa majina, sijui unaitwa nani?
Ya, kwa jina naitwa Dismas, mtoto wa Kabonga.
Ya, lakini pia kwa ufupi kabisa tungejua nini maana ya Dismas?
Dismas ni mwenyewe nimejikuta tu hilo jina nimekuwa kwa nalo kwa sababu awali nilikuwa ni mchezaji ambaye napenda kucheza namba 10. Kwa ile watoto wakakua kwa sababu 10 ndio ile Dis. Kwa hiyo jina likakuwa Dis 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 na mpaka hivi sasa ndo nikakuwa nalo hilo jina Dis.
Ya, kaka Dismas, neno moja kwa ajili ya TV yetu ya Tanganyika.
Ya. Asante, nashukuru sana. Pamoja sana, karibu sana. Imani tunaenda kujipanga turekebishe jinsi ya kuweza kumiliki mchezo mechi ya pili tutakayokutana nayo.
Ya mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tulikuwepo pamoja na kaka Dismas nasi tumekwenda kuzungumza naye mawili matatu kulingana na mchezo wa siku ya leo. Lakini aliyopo kwenye usukani ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera Rojo Rojo. Lakini kabla hujafunga kipindi chetu kabisa, ni usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwepo wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu popote pale ulipo. Bye bye.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.